Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho, na hii ni sehemu ya 6. Frank Masai Omwite Mansai ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi. Simulizi Mix Entertainment wao ndo walionipa jukumu Director Owen kuweza kuhusika vyema katika kusimulia simulizi mwanzo mpaka mwisho. Na kupitia Simulizi Mix Entertainment pekee utaweza kuipata simulizi mwanzo mpaka mwisho, pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zinaandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Tulipoishia ni pale ambapo katika sehemu ya 5 wale wanafamilia wa kutengenezwa ambao Muba alikuwa amewapeleka nyumbani kwake, alirudi ndani na kuwakuta wakiwa wameshapoteza maisha, ikionekana kama wazee wa miaka 100. Nini kilichotokea? Tunaendelea hapa katika sehemu ya 6, Duka la Roho. Nadhani umeona, sikutaka kuua wewe, na hata hicho kimdoli mnachokifanya ni kitoto kidogo, nacho kingekuwa na uhai ningekiua tu, na nitakiua hiki nilichonacho huko baada ya dakika 3 kupita. Robo aliongea kwa sauti iliyojaa chuki. Hiyo sumu inatoka kwenye madini ya Yellowstone, madini yafananayo na almasi, sema yenyewe ni ya njano na yanayeyuka. Husambaa kwa sekunde 30 baada ya kuchoma moto na hupotea kwa sekunde 15 baada ya kusambaa. Kibanio hicho niliweka jiwe dogo sana la madini hayo, na nilitega kifyatulio ambacho kikifyatuka hutengeneza moto. Nimefanikiwa hilo Muba, asante kwa kuniletea wateja hao. Bado dakika 2. Robo akamaliza kuongea na kuacha simu hewani ili asikie upande wa pili. No, don't do that though, please. Muba alijikuta akipiga kelele kwa nguvu huku akijaribu kuomba msamaha. Kelele hizo zikawafikia walinzi wa nje, nao wakakimbilia ndani wote, hata wale wadunguaji nao ikabidi wakashuka kule juu haraka na kwenda ndani kutazama kile kinachoendelea. Walichoikuta ndani hakika kiliwatoa machozi na kuacha katika mshangao. Sasa hivi miili ile ilikuwa imepukutika kama majivu ya karatasi na mwisho wake yakabaki mafuvu yamekaa kwenye viti. Sasa naweza kusikiliza Muba. Una dakika 1. Toka nje na mtu yeyote asikuone kama umetoka. Nataka nikuoneshe kitu. Sauti ya Robo ilisikika na kumwongelesha Muba kwenye simu. Muba akafanya kama alivyoambiwa. Sogea mbali na nyumba yako. Itazame kwa macho ya umakini, utaona kitu cha kupendezesha. Zimebaki sekunde 15, muda wetu uishi. Robo alitoa ombi ambalo Muba alifanyia haraka na kukazia macho kwenye nyumba yake ambayo ndani yake kulikuwa na wafanyakazi wenye uhai wapatao 11. 5, 4, 3. Robo akaanza kuhesabu sekunde zilizobaki hadi ikafika 1, kisha 0. Macho ya Muba yakajawa na taharuki ya ajabu. Hakuwahi kufikiria katika maisha yake kuwa kuna siku atashuhudia kile alichokishuhudia kwenye nyumba yake. Alishazoea ni kwenye filamu za kivita tu ndio uwezapo kuona yale mambo, lakini sasa anajionea kwa macho yake yale yale ambayo alikuwa anayaona kwenye filamu. Nyumba yake ililipuka yote na kuteketea kama vile uonavyo kwenye filamu ndege au meli inavyopigwa bomu. Nyumba ikazidi kuteketea na kuteketea hadi vilivyomo ndani. Muba akapiga magoti na kulia kwa sauti kuu, akipiga chini ngumi kadhaa, lakini bado hakukata simu bali kusikiliza kilichokuwa kinataka kujiri.
Wow, I like that sound of boom. Yo. Wow, napenda hiyo sauti boom. Robo alisikika akiongea hayo kwenye simu baada ya ule mlipuko mkubwa kutokea kwenye nyumba ya Moba. Please Robo, naomba uiache familia yangu na kuomba Robo, nitaacha kazi kama utakavyo. Moba akiwa anaomba msamaha huku kapiga magoti katika barabara ya lami iliyokuwa inapita na watu huku na huko kukimbia ule mshike mshike wa bomu. Too late Moba, umechelewa mwenyewe kufanya chaguo lililo sahihi, na mimi huwa sikwepeshi kauli yangu. Robo aliongea hayo na hapo hapo sauti ya kitoto kichanga ikaanza kulia. Mwache mwanangu, we kafili, nakwambia mwache. Sauti ya dada wa Moba ilisikika na kupenya vyema kwenye ngoma za masikio ya Moba. Wakati huo sauti ya kichanga ikiendelea kulia na mara ikakata ghafla baada ya mlio mkali wa bastola kutoka. No! Sauti ya dada ya Moba ilisikika mara moja na baada ya hapo haikusikika tena. Robo akiwa anacharaza mluzi usioeleweka ni wimbo gani, akaongea kwenye simu ambayo Moba alikuwa bado hajaikata. Dada yako kazimia baada ya kuona mwanae mdogo akitoboka kichwa chake kwa risasi yangu. Nasikitika hutoona maiti zao kwa macho, bali utaziona kwa picha za maiti yao, na huwa anakupiga picha. Robo alimpa taarifa Moba ambayo ilimzidisha maumivu ya moyo. Robo, tafadhali nisamehe. Kuwa na utu we mtu. Naomba uniachie familia yangu, Moba aliongea kwa sauti ya kutetemesha iliyojaa kilio. Anko, tuokoe anko! Sauti ya mjomba kipenzi wa Moba ilisikika. Moba akahisi mwenye kutaka kufa, lakini hakufa, bali alizidi kushikilia simu ile sikioni. Anko, kwaheri, labda tutakuja kuonana tena, nakupenda sana. Yule mjomba wa Moba akumaliza kuongea kitu akamezwa na mlio wa bastola ya John Lobo, na hapo hapo hakusikika tena. Moba alilia kwa sauti ya juu ambayo ilimfanya adondoke kwenye lami alipokuwa akapiga magoti. Na wakati anadondoka akaliona gari moja jeusi likipita karibu yake, na aliyekuwemo mle ndani alimwangalia kisha akatabasamu kwa tabasamu pana kabla hajafunga kioo cha upande wake kilichokuwa cheusi. Sura ile ya kiume haikuwa ngeni kwake, lakini alisahau kaiona wapi. Na wakati huo alikuwa hana nguvu zozote za kuinuka pale alipo ili aikimbize ile gari. Badala yake alilala chini taratibu, huku akianza kuona giza likitanda usoni pake. Huyu nimeingiza bastola mdomoni na kufumua ubongo kwa nyuma kwa bastola yangu. Raha sana kuua. Hiyo ni sauti ya mwisho kutoka kwa Robo ambayo Moba alisikia. Fahamu zikapotea kwa sababu ya machungu tele yaliyojengeka moyoni mwake. Ilichukua takribani saa moja kwa Moba kuamka na kushtuka tena baada ya kukumbuka yale ya nyuma. Tayari alikuwa yupo ndani ya FISSA baada ya wafanyakazi wenzake kuja kumwokota pale chini alipokuwa kazimia. Husna, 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 kweli umeenda anko wangu, nilikupenda kuliko wote nyumbani. Nitacheka nani tena? Nani atakayenifurahisha pale nitakapokuwa na machungu? Au Mungu wangu nisaidie. Moba alikuwa akilia kwa uchungu mbele ya wafanyakazi wengine ndani ya FISSA. Nyamaza Moba, pole sana. Hakuna ambaye hana hayo machungu. Tulizoea familia yako na tulizoea wafanyakazi wetu, lakini wote hatunao tena, inatuuma sana.
Dada mmoja mrefu na mweusi lakini mwenye mvuto wa aina yake alijaribu kumbembeleza Muba aliyekuwa akilia kama mtoto mdogo. Atalipa tu huyo mbwa. Nitamuua kwa risasi zangu, nitamuua Robo na washiriki wake wote. Nishamuona mmoja, nitamsaka na kumwadhibu mpumbavu yule. Muba aliongea kwa hasira huku akinyanyuka katika kitanda cha dispensary iliyopo mle ndani ya FISSA. Akashika kitasa cha mlango wa kituo kile cha afya na kutoka humo kituoni na kuanza kuelekea ofisi za kipelelezi, hasa kule zinapokaa kamera maalum za kufuatilia mienendo yote ya kazi ya FISSA. Niwekee mkanda wenye tukio zima la pale nyumbani. Muba aliongea mbele ya mwanakaka mmoja aliyekuwa anacheza na kompyuta za mle. Yule jamaa hakuwa na kipingamizi, hasa kwa kuwa ule mkanda unamgusa sana aliyemwamuru auweke. Akaweka na kisha akaanza kucheza matukio yote yaliyokuwa yakiendelea siku hiyo kabla ya Muba hajazimia. Mkanda huo ukaenda hadi mahali ambapo nyumba ya Muba ililipuliwa. Rudisha hapo kidogo. Muba akamwambia maneno hayo yule operator. Jamaa bila ubishi akarudisha sehemu ambayo inaonyesha nyumba ya Muba ndio inataka kulipuka. Umeona hapo? Muba akaonyesha kwa kidole sehemu husika anayotaka yule operator aione. Operator akatazama kwa umakini, alipoona kama hapaoni, akavuta kwa ukaribu, kisha akatoa mawimbi ambayo yanasababisha picha ile isionekane vyema. Okay, hili ni bomu toka RPG hili. Operator akaongea baada ya kugundua hilo jambo. Sasa kumbe John Robo hayuko peke yake. Wakati nyumba hii inalipuka, mimi nilikuwa naongea naye na alikuwa na familia yangu mbali na pale nyumbani. Lazima tuwasake hao washenzi. Muba aliongea kwa hasira na kuikita ngumi nzito kwenye meza iliyomo mle ndani. Kwa hasira akageuka nyuma na kutaka kuanza kutoka, lakini baada ya kugeuka akakutana na sura ya Malocha. Muba, unatakiwa kupumzika kwa miezi miwili. Hii kesi tuachie sisi, tutaimaliza tu. Malocha alimwambia Muba ambaye akamtazama kwa jicho kali na la ghasia. Huu ushauri ungenipa kabla familia yangu haijaondoka duniani. Ungeniacha niache kazi kabisa ili familia yangu ipone. Lakini sio sasa hivi. Nitapigana kufa na kupona ili huyu mbwa nimkamate. Nimeshajua hayupo peke yake. Nitamsaka tu. Muba alimueleza Malocha na kumpita pale aliposimama kwa kutaka kutoka ndani ya ofisi ile, lakini Malocha akamkamata mkono na kumrudisha mbele ya upeo wa macho yake. Nilipoteza familia yangu kwa mkono wa huyu huyu Lobo. Kwa risasi 5 alizopewa hakumkosa yote katika familia yangu. Nilijawa na jazba kama wewe hivyo hivyo, nikapania kumuua. Nilifanikiwa kukamatiwa huyu mtu. Nikawa naye uso kwa uso akicheka kwa dharau. Nilikata shingo yake, kisha nikamvunja miguu kwa risasi 2 na 3 nikamchapa nazo kifuani. Mkasa huu wote unapatikana kwenye riwaya ya Jina ambayo pia utaipata kupitia Simulizi Mix Entertainment na mwandishi wake akiwa ni Frank Masai pia au mwite Mansai. Nikadhani amekufa, lakini leo hii tunapambana naye tena. Naona ni kama mzimu au shetani ambaye hafi au jini. Lobo huwezi kupambana naye peke yako na ukashinda vita yake. Utapotea Muba. Malocha aliongea kwa makini na kwa upole huku machozi yakiwa yanataka kumtoka kwa mbali. Baada ya kupoteza familia yako, ukamsaka, ukampata, kisha ukamuua. Niache na mimi nimpoteza familia yangu, nimsake, nimpate, kisha nitakuletea kiwiliwili chake. Sauti ya kujiamini kutoka kwa Muba ilipenya masikioni mwa wale wanaofuatilia yale maongezi, akiwemo Malocha. Nimekwisha kwambia acha hiyo kesi, hiyo ni amri sio ombi. Nakupa miezi miwili ya kupumzika, utake usitake utaenda mapumziko. Malocha ikabidi atumie nguvu ya uongozi wake kuwasilisha hisia zake. Muba akatulia kwa muda kabla hajarudi kwa yule operator na kuchukua ule mkanda wenye tukio zima la siku hiyo. Itaendelea.
Haya, kilichomkuta Muba wote tunajua. Alafu anatokea mkuu wake wa kazi anamwambia kwamba nakupa miezi 2 upumzike. Ila kweli si bwana angekubali tu aache kazi, kapoteza familia. Kapoteza, anamwambia apumzike. Hamna bwana, kiongozi. Mwache mshikaji apambane, kashapoteza familia. Mwache apambane, kamata hiyo robo, chinja kabisa, peleka huko. Leta kiwiliwili hapa FSSA, kichwa acha huko huko. Ukimzika na kichwa na ungana, huyo anapona. Afufuka robo, kata kichwa acha huko huko. Leta kiwiliwili tu hapa katika FSIA. Yote katika yote, simulizi yetu inaendelea kunoga. Usikose sehemu ya 7. Simulizi nzuri sana iendelee kwa Duka la Roho. Ndani ya utangulizi nilielezea vyema duka la roho ni kitu gani, lakini humu utaelewa zaidi na zaidi duka la roho ina maana gani. Aidha uuze au kununua roho yako au roho ya uwapendao. Kivipi? Utaelewa hadi tunavyozidi kuendelea. Tukutane sehemu ya 7 ya simulizi Duka la Roho.
Tembelea www.simulizimix.com kuendelea kupata burudani ya mwendelezo wa simulizi hii na simulizi nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako.